Taarifa zilizotufikia hivi sasa, karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Mimi ni mpekuzi.com, kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Bondia Najum alianguka ulingoni katika mkoa wa Dodoma katika mashindano ya ngumi yaliyopita Jumapili hii ya wiki iliyopita amefariki dunia. Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Ibrahim Najum kutoka mkoani Mbeya amefariki dunia mchana wa leo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma General alipokuwa akipatiwa matibabu. Najum alianguka ulingoni Jumapili iliyopita baada tu ya kumalizika kwa pambano lake la raundi 4 dhidi ya bondia wa Dodoma Laurent Segu na kuwahishwa hospitali ambapo inaarifiwa alifanyiwa upasuaji mdogo wa kichwa. Hadi asubuhi ya hii leo hali yake ilizidi kuimarika kabla ya kufikwa na umauti mchana wa hii leo. Bondia huyo alikuwa amecheza mapambano matatu tu ya ngumi tangu pale alipokuwa ameanza mashindano hayo ya kulipwa, pamoja na hilo la Jumapili iliyopita ambapo ameshinda moja na kupoteza mawili. Mwamuzi na jaji wa kimataifa wa Tanzania Pendo Njau ambaye alikuwa karibu na bondia huyo amesema ni kweli Ibrahim amefariki mchana wa leo hii saa 6 alipokuwa amelazwa. Nimepokea taarifa kutoka kwa mama Sofia Mwakagende ambaye ndiye alikuwa promota. Najum alianguka ulingoni mkoani Dodoma, amefariki. Kifo chake kimekuwa simanzi na cha ghafla na cha kusikitisha. Mungu ilaze roho ya marehemu pema mahali peponi. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa taarifa ambazo zilizokuwa zimejiri kwa hii leo kuhusiana na kufariki kwa bondia huyo wa Tanzania, ambapo bondia huyo alikuwa anacheza mashindano ya kulipwa katika mkoa wa Dodoma. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, na Mungu ametoa na Mungu ametoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza ukatufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Bondia Najum alianguka ulingoni katika mkoa wa Dodoma katika mashindano ya ngumi yaliyopita Jumapili hii ya wiki iliyopita amefariki dunia. Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Ibrahim Najum kutoka mkoani Mbeya amefariki dunia mchana wa leo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma General alipokuwa akipatiwa matibabu. Najum alianguka ulingoni Jumapili iliyopita baada tu ya kumalizika kwa pambano lake la raundi 4 dhidi ya bondia wa Dodoma Laurent Segu na kuwahishwa hospitali ambapo inaarifiwa alifanyiwa upasuaji mdogo wa kichwa. Hadi asubuhi ya hii leo hali yake ilizidi kuimarika kabla ya kufikwa na umauti mchana wa hii leo. Bondia huyo alikuwa amecheza mapambano matatu tu ya ngumi tangu pale alipokuwa ameanza mashindano hayo ya kulipwa, pamoja na hilo la Jumapili iliyopita ambapo ameshinda moja na kupoteza mawili. Mwamuzi na jaji wa kimataifa wa Tanzania Pendo Njau ambaye alikuwa karibu na bondia huyo amesema ni kweli Ibrahim amefariki mchana wa leo hii saa 6 alipokuwa amelazwa. Nimepokea taarifa kutoka kwa mama Sofia Mwakagende ambaye ndiye alikuwa promota. Najum alianguka ulingoni mkoani Dodoma, amefariki. Kifo chake kimekuwa simanzi na cha ghafla na cha kusikitisha. Mungu ilaze roho ya marehemu pema mahali peponi.
Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa taarifa ambazo zilizokuwa zimejiri kwa hii leo kuhusiana na kufariki kwa bondia huyo wa Tanzania, ambapo bondia huyo alikuwa anacheza mashindano ya kulipwa katika mkoa wa Dodoma. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, na Mungu ametoa na Mungu ametoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni Inki Media, popote pale ulipo Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza ukatufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Inki Media TZ. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa zilizotufikia hivi sasa, karibu sana kwenye Sports Update ya Inki Media. Mimi ni Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Bondia Najum alianguka ulingoni katika mkoa wa Dodoma katika mashindano ya ngumi yaliyopita Jumapili hii ya wiki iliyopita amefariki dunia. Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Ibrahim Najum kutoka mkoani Mbeya amefariki dunia mchana wa leo katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma General alipokuwa akipatiwa matibabu. Najum alianguka ulingoni Jumapili iliyopita baada tu ya kumalizika kwa pambano lake la raundi 4 dhidi ya bondia wa Dodoma Laurent Segu na kuwahishwa hospitali ambapo inaarifiwa alifanyiwa upasuaji mdogo wa kichwa. Hadi asubuhi ya hii leo hali yake ilizidi kuimarika kabla ya kufikwa na umauti mchana wa hii leo. Bondia huyo alikuwa amecheza mapambano matatu tu ya ngumi tangu pale alipokuwa ameanza mashindano hayo ya kulipwa, pamoja na hilo la Jumapili iliyopita ambapo ameshinda moja na kupoteza mawili. Mwamuzi na jaji wa kimataifa wa Tanzania Pendo Njau ambaye alikuwa karibu na bondia huyo amesema ni kweli Ibrahim amefariki mchana wa leo hii saa 6 alipokuwa amelazwa. Nimepokea taarifa kutoka kwa Mama Sofia Mwakagende ambaye ndiye alikuwa promota. Najum alianguka ulingoni mkoani Dodoma, amefariki. Kifo chake kimekuwa simanzi na cha ghafla na cha kusikitisha. Mungu ilaze roho ya marehemu pema mahali peponi. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa taarifa ambazo zilizokuwa zimejiri kwa hii leo kuhusiana na kufariki kwa bondia huyo wa Tanzania, ambapo bondia huyo alikuwa anacheza mashindano ya kulipwa katika mkoa wa Dodoma. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, na Mungu ametoa na Mungu ametoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni Inki Media, popote pale ulipo Tanzania.